Viongozi wa vyama vinavyotaka kujitenga Catalonia wamejitangazia ushindi katika uchaguzi wa jimbo hilo baada ya kujinyakulia viti 70 kati ya 135. Muungano wa Carles Puigdemont unaweza kurejea madarakani ingawa kura hiyo haijaleta ufumbuzi wa mgogoro wa kisiasa wa Uhispania. Jumla ya mataifa 128 yameunga mkono azimio la Umoja wa Mataifa linalolenga kubatilisha uamuzi wa Donald Trump juu ya kuitambua Jerusalem kuwa mji mkuu wa Israeli. Marekani, Canada na Mexico zilijizuia kupiga kura pamoja na Poland, Jamhuri ya Czech na Romania. Pande mbili zinazokinzana nchini Sudani Kusini zimesaini mkataba mpya wa amani utakaoanza kutumika siku ya Jumapili na utaruhusu usambazaji wa misaada ya kiutu kwenye maeneo yaliyoathiriwa na vita. Maelfu ya watu wameuawa na wengine kukimbia nchi. Rais wa Peru Pedro Kuczynski ameepuka kura ya bunge ya kutokuwa na imani naye. Wabunge wa upinzani wanataka kumwondoa rais huyo anayekabiliwa na kashfa kubwa za rushwa. Rais wa Cuba Raul Castro ametangaza kwamba atastaafu mwezi Aprili mwakani, ikiwa ni miezi miwili zaidi ya muda uliopangwa.
Integrado entre organismos, órganos e instituciones del Estado, hermano, ya es conocido por la situación económica internacional y el recrudecimiento del
Castro awali alitangaza kwamba hatowania muhula mwingine. Cuba iliathiriwa vibaya na kimbunga Irma.